سل العلماء من ورثوا الكتاب، بهم بان الهدى نورا وطابا، وفقه الدين منهم نرتجي
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، أما بعد. Kwa mara nyingine katika ukumbi wa khairi na baraka, ukumbi wa Uliza Ujibiwe, muulizaji anasema ya kuwa naomba nifahamishwe baadhi ya maswali ambayo kwamba nilionayo, nifahamishwe majibu yake. Akisema niliwahi kusikiliza kuwa mifupa ya kichinjwa cha aqiqa haitakaniwi ivunjwe. Je, suala hili likoje? Nne asema je, hiyo sadaka ya nywele ni wastani wa fedha kiasi gani kwa kila gramu moja? Suala la tatu, jawabu lake aliuliziwa Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi kuhusiana na mifupa ya nyama ya aqiqa kuvunjwa na kutokuvunjwa. Akasema ya kuwa ahlul ilmi wanasema ya kuwa mifupa ya aqiqa haivunjwi kwa hikma ya kwanza, asema Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi, ili kile utakachokumkusudia ndugu yako kiwe ni kitu ambacho kwamba kitakuwa na nyama ya kutosha, kwa sababu utakapokuivunja mfupa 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 kisha ukakigawanya, bila shaka utagawanya kitu kidogo, lakini endapo utawacha mfupa usivunje ukamkusudia ndugu yako, bila shaka nyama itakuwa ni nyingi, kinyume na endapo utakuwa ni mwenye kuvunja. Asema hikma ya kwanza ili isivunjwe ni ili kile utakachokitoa kwa kusudia ndugu zako kiwe ni kitu ambacho kwamba kitakachokuwasaidia. Akasema hikma ya pili, ili iwe ni tafaul, ili mtoto atakapokuja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amlete ile hali akiwa salama, basi na kupata la kuvunjika kiungo chochote pengine, kama namna ulivyoiwacha mifupa ya hayawani wa aqiqa bila kuivunja, kama kwamba unaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, mtoto wangu uniletee salama, unihifadhie mtoto wangu salama, asipate hili la kuvunjika mkono, mguu, kichwa, tafaulan. Ama kuhusiana na swali la mwisho kabisa kuhusiana na nywele za mtoto wa kike, tuliwahi kuzungumzia juu ya swala hili, tukasema kuwa ahlul ilmi wanasema, hasa tulibainisha fatwa Ibn Uthaymeen rahmatullah alayhi, asema ya kuwa mtoto wa kike hanyolewi nywele zake. Mtoto wa kike hanyolewi nywele zake. Mwenye kunyolewa nywele ni mtoto wa kiume, ama mtoto wa kike la, isipokuwa kwa dharura ambayo pengine matabibu pengine wakasema waseme pengine kupatikaniwe ushauri wa madaktari waseme kwamba ana shida mtoto huyu, ni lazima anyolewe nywele zake, hapo itakuwa ni njia ya dharura. Lakini asli ni kuwa mtoto wa kike hanyolewi nywele zake. Sunna ni mtoto wa kiume ndiye mwenye kunyolewa nywele zake, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
نورا وطابا، وفقه الدين منهم نرتجي ونستفتي فيهدونا الصواب.